Naam, na katika zile pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu kabla tuweze kumalizia mada yetu, nipate kujuza tu maeneo ambako niliweza kufika. Naam, nilifika katika eneo moja la Rongena. Rongena iko kule Sotik. Rongena iko kule Sotik, ambapo basi kuna mama mmoja ambaye basi alifika mahali, unajua wameingia kwenye ndoa yao vizuri, anapendana na mume wake, lakini la kustajabisha ni kwamba akasema huyu mume wangu kuna nampenda na ni mume mzuri, tunaishi vizuri, lakini ana tatizo moja tu. Tatizo lake ni uhanyaji, kuna mipango ya kando kule nje mingi tu. Kwa hivyo akasema pana, ili nimsaidie kwa sababu maybe anatafuta yellow yellow kule nje, nakuruhusu. Akamwambia mume wake, mume wangu nakuruhusu, angalau kwa wale uko nao wote chagua mwingine mmoja uoe, ndio angalau utulie. Hey, mama. Hey. Sasa anasema wacha nikuruhusu angalau mmoja ndio utulie, tukae wawili kuliko hao wengi utatuletea ugonjwa. Ukiona mama amefika pale, ai, yala ameyaona ni mengi. Yala ameyaona ni mengi. Na wanaume, hata ukichukua huyu uweke hapa, hata uchukue 10, utaridhika, utatosheka. Huwa sasa ni ushetani tena. Shindwe kabisa. Ridhika na mmoja bana. Anyway, yalifanyika kule wapi? Eneo la Rongena kule Sotik. Nikatoka kule basi moja kwa moja nikavuka mbio nikafika eneo la kule julikana kama wapi? Kule Kimobo, kinaitwa Kimobo, Kapsokwanyi, Kapsokonyi kule Kimobo, ambapo kule kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna sheria zimewekwa za kanisa, lazima kuwe na watu fulani, lakini yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye ni mshirika ambaye basi kulingana na wale walitoa ripoti hiyo walisema kwamba ni mshirika ambaye ni Domokaya. Kivipi? Yaani watu wanafika mahali pastor akafika juu waumini wanataka kuja, pastor amemwambia sheria ni hizi, lakini watu wanaamua sometimes wanakuja kanisani wengi. Kwa hivyo dada akakasirika akasema, mbona pastor anaruhusu watu wanakuja wengi kanisani? Yaani huyo ni mshirika wa kanisa, lakini yeye ndiye alitoka kiguu na njia akaona watu ni wengi kanisani, akaenda kwa polisi, akaita polisi, akaitia pastor wake polisi, ashike pastor wake kwa sababu ameruhusu watu wawe chachi wengi. Mshirika. Kabisa kuonyi. Ai, okay, sawa. Unaitia pastor wako polisi. Hai. Na kweli akishashikwa then semi kitu. Haya, nikatoka kule basi kwa haraka tu pia nikasema wacha niende kule Ingo kidogo. Nikaenda moja kwa moja, na kabla nifike Ingo nikaamua kupitia eneo la Ndamama kule Transmara, ambapo kuna mwanamume mmoja pia naye hana aibu. Anaenda wanaongea na mpenzi wake, wanapanga kuoana, alafu hana aibu, anaambia mpenzi wake nitumie picha zako, nitumie your nude photos. Yani dada akamchemkia, na huyu ni mpendwa, anasema wewe ati unataka kupanga kuniona alafu unataka picha zangu za aina gani? Akakasirika mpaka huo uchumba ukaisha. Sijui dada alifanya vizuri ama makosa. Na huyu ndugu surely ndio ufanyie nini picha zake? Anyway, haya. Niruhusu nimalizie eneo la kule Ingo, Amalemba, kule Kakamega. Amalemba Kakamega, ambapo siyasemekana kwamba, na tafadhali muwe makini wa ndugu na wadada. Kuna dada mmoja wa kule Kakamega, Amalemba, alifika mahali ambapo alitaka kufanya mambo fulani, kujipa raha kidogo na kadhalika, na akaamua kwa sababu ako na mchumba wake ndugu fulani, akasema si wakapanga pamoja, akaamua kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameajiriwa na anaweza akachukua loan, akaenda akachukua loan, na ni mchumba wake tu anapanga kuoana, na akachukua loan na nia kwamba huyo mchumba wake atamsaidia kulipa. Walipochukua hiyo loan wakaitafuna kweli kweli, wakairarua, wakajipa raha. Ilikuwa loan si pesa nyingi sana, lakini kulingana na kiwango chake ni pesa nyingi, shilingi 50,000. Wakachukua, wakatafuna, wakajipa raha, wakajibonda, ne? Wakajipa upendo. Akasema ponda raha kifo chaje. Wakati pesa ziliisha, sasa ni kulipa deni. Ndugu akakanyaga kubwa kubwa, akakanyaga kubwa kubwa, akaenda asirudi tena, na akamblock kwa simu, auongei tena. Dada amelia kulia, amebaki kulia kilio cha kwi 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 peke yake. Lipa madeni peke yako na mlikula nyote. Surely wanaume. Okay. Be very careful kina dada na kina ndugu, nyote kwa pamoja. Haya, kuna watu ambao ni mahasidi. Mungu akutende wema unapozidi kutafakari zaidi ya hayo. Ni katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando, na moja kwa moja itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, na itakuwa vema zaidi. God bless you. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Shalom. Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini. Semezana nami, lipi nimekubamba zaidi, alafu mambo itakuwa shwari. Naam, acha tumalizie kwingine. Haya basi, tunapoendelea pale ukimalizia malizia Bili useme lo.
Hello. Huyo naye sasa sijui nitamsaidiaje. Acha tuangalie upande mwingine. Kuna mmoja akatuma hapa ujumbe mrefu asema kwamba Victor, to shed some light on this matter, it is just a collective responsibility for parents and community. We had a case of a priest in Kitui who impregnated a 15-year-old girl and went to an extent of killing her. Now, a shameless magistrate acquitted that mzee and declared him innocent. Remember, God is watching. All in all, as parents, let's bring up our children morally upright, as well as the law should be taken to the lawlessness men. Okay, lawlessness men. Ni mimi yule polisi wako, say hi to Felix. Sawa sawa, polisi wangu hivyo hivyo ameachia pale. Natumai kama ni polisi sijui, anasema kwamba unajua kisa cha huyo mchungaji maybe ama alikuwa innocent. Anyway, anasema kwamba alikuwa acquitted. Naam, mwingine anasema mimi nilipata mtoto nikiwa class 7, venye tulikaa na huyo mwanaume nikaona ananitesa sana, ndio nikatoroka nikam Nairobi. Saa hii niko 22 years na mtoto wangu ako 8 years. Nilisahau na huyo mwanaume kabisa. Nafikiria kwa wale ambao ni wasichana wadogo, wale ambao ni vijana wadogo, wakisikia visa kama hivyo, wakisikia huyu alikaa akaona ni mateso, akaamua kutoroka. Nafikiria watu kama hao wakitoa testimony zao vile mambo yalivyokuwa. Najua akieleza kiendani, labda wale ambao wanafikiria kuolewa akiwa miaka 15, mtaacha hiyo mchezo. Naam. Mwingine anasema unapata kimzee kikubwa kinatembea na mtoto mdogo, kukoseana heshima na adabu. Mimi ni Junior kutoka Islia. Okay. Mwingine wanasema kwamba wazazi nyinyi amkeni please. Sisi tulipewa msomo na maanko na kutupeleka shule kusoma. Sitaki mimba hapa nyumbani. Tulikuwa tunasoma wazazi, okay, nasomewa na wazazi. Helen pale sawa. Mwingine wanasema kwamba watoto wengine vichwa hata ukiwaonya hawasikii, wanajifanya wanajua kuliko mzazi wake. Duncan huyu. Haya, mwingine anasema kwamba aki wazazi pia tujiheshimu kwa upande wa mavazi, pia kwa nyumba tuwe na heshima mbele ya watoto wetu ili wasiwe na tabia mbaya. Selina Wathika, sawa sawa. Unajua mzazi ukivaa vibaya hivyo unavyovaa pia mtoto wako atavaa vivyo hivyo. Mwingine hapa anasema vipi, naona muda utayoma kweli kweli. Anasema Victor, kanisa huanzia pale nyumbani, parents have failed and it's clear. Shule zingefungwa miaka 2 hakuna wasichana wangerudi. Wazazi wamepea walimu majukumu yote ya kusahau kuwa they have the biggest role to play kwa watoto wao. Blames zote zinaanguka mzazi kwa mzazi kwa sana. The communication between parents and their children died long time ago. Mafundisho, mfundishe mtoto njia anayofaa kuenda nayo na akizeeka hata sahau. Okay, nasema how parents related with their kids at home will be evident when the kids walk out of that home. Wazazi wasikia. Mwingine anasema aje Mariba maliza watu Junior sawa sawa Baraka. Nasema pale ni kuzikwenda wangu MC na kutikisa kichwa tu, manake hapa ni kalamu mkononi, macho na akili kwenye vitabu. Hapa kazi tu. Majaliwa kuonana ni kesho. Tunashukuru GB1. Inasema pita pita, uamuzi huo ni sawa, but wazee wacheni tamaa hapo kanisani sio poa, huo ni unafiki hapo na lone wafunze mademu. Sawa sawa Helen. Bila shaka mpendwa msikilizaji, muda ndio huo. Acha nichukue moja mwisho hapa. Bila sema hello. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa kifupi wasemaje dada?
Wazazi wakuwe na jukumu kwa watoto, wasiachilie tu watoto ovyo.
Ehe.
Nasikia watu wamesema ati ni wamama ndio wako supposed kuchunga nini watoto.
Mhm.
Both of them.
Yes.
Kwani baba ataenda wapi? Mtoto akiharibika wanasema ni ya mama, mtoto akifaulu ni ya baba. Why separate your children?
Okay.
Wakae kwa meza, wafundishe nidhamu ama maadili mema, na watoto wataishi vyema.
Okay.
Haya, Baraka, bila shaka kama vile alivyosema, majukumu hayo ni yetu sote, wazazi wote, wana team Facebook, team Twitter. Nashukuru muda umeruhusu kufika tu pale, team SMS, silent listeners, wapiga simu, muda umeruhusu kufika pale, dakika ikiwa ni 29 baada ya saa 3 majira Afrika Mashariki. Na pote pale ulipo, wacha tujukumike sote kwa pamoja kama wazazi. Tukiachia mtu mmoja si vema, na zaidi ya yote tusiachie waalimu pia. Kama wazazi tujukumike, let us play our role na walimu wa play role yao. Maana ukiangalia, kwa sababu eti shule zimefungwa, kuna mmoja amesema shule zingefungwa miaka 2, then inamaanisha kwamba hakungekuwa na msichana yote ambaye hajaolewa, wote wangeolewa mpaka kuanzia miaka 10 kuendelea. Haya, semi kitu. Mungu atusaidie. Please talk to your kids, talk to your children. Kuna umri wanafika ukiwaambia hawatasikia, lakini kama bado miaka chini ya 10, miaka 9 pale, 8, ongea na mtoto wako, awe wa kike wa kiume, mweleze ukweli, usifiche, maana ukimficha ukweli kule nje atajua ukweli. Kwa hivyo mwambie ukweli akiwa pale nyumbani, akifika kule nje akiambiwa, atawaambia najua dadi aliniambia, najua mami aliniambia. Kwa hivyo please talk to them kiheshima, ukiwaambia madhara yake na ukiwaambia uzuri wake kwa wakati wake. Kwa hiyo basi madhara ni yapi? Maana ataacha shule, maana kulikuwa, unajua nyakati zetu sheria ilikuwa ukifanya hivi, mimi kama mzazi nitakosa kulipia karo shule, wewe utakuwa failure in life. You know, unafika mahali, lakini si lazima iwe hivyo, lakini buni tu mbinu ya kuongelesha wajue ukweli, maana ukweli utaweka huru. VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Hadi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumsifu Bwana na kuwalea watoto wetu, kuwafunza vile ambavyo yafaa wakae. Shalom, God bless you. Saa 4 Benson Mwanza, alafu saa 10 kuna Casvin Oresi. Mungu akutende wema. Praise the Lord. Bila shaka tunapomalizia pale, Mungu akutende wema.
102.9 Biblia Husema Broadcasting Nakuru.
Bila shaka nashukuru sana kwako wewe ambaye umezidi kutune in. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe hapa chini, click notification bell, alafu baada ya pale make sure baada ya kusubscribe kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nasema hivi, subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa chini, semezana nami, nijuze unatazama ukiwa wapi, then copy the link and share, nipe thumbs up, na in case wakati umeclick subscribe, waambie sign in na Gmail account yako. VMM penda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu, na vile vile pia mada tumemalizia pale kwa kiduchu. Mungu akutende wema, akupe hekima kama mzazi. Shalom,